Nabi aisuka safu tatu hatari. Yanga wameamua safari hii na hataki masihara kabisa. Hiyo ni baada ya kufunga usajili wao dirisha kubwa kwa kishindo kwa kumrejesha winga wao kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo Tuisila Kisinda, ambaye aliyekuwa akikipiga katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Kisinda anakumbukwa zaidi kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza soka kwa spidi kali ambazo zilikuwa zikiwashinda mabeki ambao alikuwa akipata tabu ya kumkaba. Yanga amefunga usajili na mchezaji huyo, lakini ikumbukwe hapo awali tayari ilikuwa imeshakamilisha usajili wa mchezaji kama Bernard Morrison, Lazarus Kambole, Stefan Aziz Ki, Gael Bigirimana na Joyce Lomalisa. Kwa maana hiyo sasa usajili wa Kisinda ambaye anarejea kwa mara ya pili ni wazi utakwenda kuinufaisha timu hiyo katika eneo la ushambuliaji kutokana na wingi wa wachezaji katika eneo hilo. Ni wazi sasa kocha Nasreddine Nabi anaweza kutengeneza muunganiko wa safu tatu kali za ushambuliaji na zote zikafanya vyema kulingana na ubora wa wachezaji waliopo ndani ya Yanga kwa msimu huu. Champion tayari limekuchambulia safu tatu tofauti ambazo Yanga wanaweza kuzitumia na kupata mafanikio makubwa hasa katika michuano ya kimataifa ambayo Yanga watakwenda kushiriki msimu huu. Safu ya kwanza ni ile ya Bernard Morrison, Fiston Mayele na Tuisila Kisinda, ambapo Morrison katika winga wa kushoto, Kisinda katika winga wa kulia, huku Mayele akicheza kama mshambuliaji wa kati. Safu ya pili ya ushambuliaji inatarajiwa kuundwa na Jesus Moloko, Heritier Makambo na Dickson Ambundo, ambapo Moloko katika winga wa kulia, Ambundo katika winga wa kushoto na Makambo akicheza kama mshambuliaji wa kati. Safu ya tatu ya ushambuliaji inatarajiwa kuundwa na Farid Musa, Crispin Ngushi na Dennis Nkane, ambapo winga wa kulia ni Nkane, kushoto akiwa ni Faridi, huku katikati akicheza Crispin Ngushi. Safu hizo tatu zitampa nafasi kocha Nasreddine Nabi kuzitumia kulingana na aina ya mchezo anaokwenda kukutana nao, hasa ukizingatia kuwa msimu huu atakuwa na mechi nyingi za ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho la Azam Sports maarufu kama kombe la FA. Nabi sasa atakuwa na uhakika kubadili safu yake ya ushambuliaji apendavyo ili asiwachoshe wachezaji. Sasa Nabi atakuwa amepata muziki wa maana anaotaka kwa ajili ya kufanya vyema hasa katika michuano ya kimataifa ambako Kisinda atamsaidia kutokana na uzoefu wake katika michuano hiyo, akiwa ameifanikisha RS Berkane kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Akizungumza na Champion, kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Simon Patrick amesema kuwa usajili wa Kisinda umefunga usajili wao wa dirisha kubwa kwa msimu huu, huku malengo yao makubwa yakiwa ni kuhakikisha kuwa wanafika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na kutetea mataji yote ambayo aliyabeba msimu ulioisha. Na nukuu alichokizungumza: usajili wetu ndani ya Yanga tumeufunga rasmi kwa kumsajili Tuisila Kisinda na hakuna ambaye hafahamu ubora wa Kisinda. Malengo yetu makubwa msimu huu ni kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Katika michuano ya kimataifa malengo yetu makubwa ni kuhakikisha angalau tunafika hatua ya makundi na kutetea mataji yote ambayo tuliyatoa msimu uliopita, alisema kiongozi huyo. Nikushukuru sana mwanamichezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi kabisa. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Aziz Ki, Mayele waongezewa mbinu Yanga. Katika kuhakikisha wanapambana na mabeki jeuri na wababe uwanjani, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amebadili gia na kuwapa mastaa wake Fiston Mayele na Stefan Aziz Ki programu mbili tofauti za fitness. Hiyo ikiwa ni siku chache mara baada ya kuona wachezaji wake wanachezewa rafu za makusudi kutokana na kupaniwa na wapinzani tangu kuanza kwa ligi kuu bara msimu huu. Yanga ndani ya michezo mitatu ya mashindano kwa kuanzia ngao ya jamii na ligi kuu bara imewakosa wachezaji wawili kutokana na majeraha waliyoyapata, akiwemo Salim Abubakar almaarufu kama Sure Boy na Jesus Moloko. Sport Extra lina taarifa za uhakika kuwa Jumamosi iliyopita Nabi aliwapa programu ya mazoezi ya fitness kwenye ufukwe wa Koko Masaki jijini Dar es Salaam. Nabi akiongozana na kocha wake msaidizi Cedric Kaze na viungo Helmi Gueldich raia wa Tunisia ndiye alikuwa akisimamia programu hizo za mazoezi. Programu hiyo ilianza saa 12 kamili asubuhi na kumalizika saa 2 kamili asubuhi, akitumia takriban dakika 120 kuwapa mazoezi ya fitness kwenye uwanja unaotumiwa mashindano ya beach soccer. Helmi aliwataka wachezaji hao kukimbia mbio ndefu na fupi ndani ya wakati tofauti, sambamba na kuruka koni ambazo zilipangwa katika uwanja huo. Kocha huyo wa viungo Jumatatu saa 2 kamili asubuhi aliendelea na programu ya fitness kwenye viwanja vya Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam wakitumia saa 2 pekee. Timu hiyo inafanya maandalizi hayo kujiandaa na mchezo wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC utakaopigwa Septemba 6 mwaka huu kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Pia inajiandaa na mchezo wake wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya Zalan FC ya Sudan Kusini. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii. Nikusihi tu kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi mara tu zinapotoka.